Lakini leo nikupeni za ndani kuhusu Diarra. Kwanza niipe pole sana kamati ya masaa 72. Simu zimekuwa nyingi za kutoka baadhi ya viongozi wa Dar es Salaam Young Africans wakiomba huruma kwamba Diarra wana haki ya kufungiwa, lakini mechi tatu si tano. Mimi niwaambie kamati ya masaa 72 wasipangiwe kufanya kazi wala kufanya maamuzi. Simu zimekuwa nyingi, wazee wanasumbuliwa, wale wajumbe wa kamati ya masaa 72. Halo halo, mimi nasema zimekuwa nyingi. Niwaambie kamati ya masaa 72, mimi ninazo mpaka message ambazo zilizotumiwa kutoka kwa baadhi ya viongozi wa Yanga wakiomba huruma, Diarra afungiwe mechi tatu. Kanuni inasema Diarra kufungiwa mechi ngapi? Tano. Enda kafungiwa mechi tano. Alafu kamati wasiwe na mashaka, napata wapi taarifa hizo ninazo.
Bami kwa taarifa umezipata.
Na yule mjumbe anataka kubeba yayo mambo kwenda kuwashawishi wenzake, aache mara moja, labda akawashawishi wenzake kwenda kutafsiri sheria na kanuni zilizopo kwenda kumfungia Diarra. Mimi binafsi lazima niseme, nisiwe mnafiki, namuappreciate sana Diarra kwa kazi yake, namkubali, ni goalkeeper mzuri, ni goalkeeper ambaye ana vitu vingi kwenye timu yake, lakini nidhamu yake zero. Hatuwezi kumvumilia kwa ubora wake, basi tuvumilie utovu wake wa nini? Wa nidhamu. Adhabu bado inabaki kwa pale pale. Niombe sana makamati masaa 72. Najua inasumbuliwa na simu, taarifa hizo ninazo. Yuko mjumbe wa kamati ameshaingia kwenye 18, anajaribu kuwashawishi wajumbe wenzake. Ala ala, tunamuomba, tunajua kanuni iko wazi, Diarra anatakiwa kufungiwa mechi tano si tatu.
Na faini juu.
Na faini juu eh? Singano kaongeza na faini juu.
Alifungiwa Selemani Mwalimu.
Suleiman Mwalimu, sweka bora, sweka timu ya taifa ya Tanzania, amefungiwa na kamati masaa 72.
Alifungiwa.
Muhana ni yule beki ambaye mimi namkubali sana katika mabeki wazao wa Tanzania, anachezea Dar es Salaam Young Africans, Ibrahim Bacca, moja katika mabeki bora, mzao wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kanuni imekwenda kumkuta Diarra nani? Eh? Waandishi semeni, Diarra nani? Leo hii ubora wa Bacca, ubora wa Diarra, nani bora ndani ya nchi? Nani alitakiwa apewe thamani kubwa? Mchezaji wa timu ya taifa Diarra, nani? Bacca. Lakini baada ya kukosea na nidhamu kwa mbovu amekwenda kuhukumiwa. Na ninawaambia kamati ya masaa 72, kama walimhukumu Mtanzania Diarra, nani? Ibrahim Bacca, beki bora anacheza timu ya taifa mechi tano. Why Diarra? Leo simu zimekuwa nyingi, anaombewa mechi tatu. Kwanza wamekubali wenyewe kweli kafanya kosa, ila wanaomba adhabu ipungue ziwe mechi ngapi? Ole wao kamati jichanganye katika hili. Nitaziweka meseji zote hadharani zote.